Habari, karibu sana hapa kwenye YouTube channel. Mimi naitwa Frank Bwenge na kukaribisha. Mimi ni mtaalamu wa masoko katika mitandao, digital marketing, lakini pia ni mtu ambaye anashughulika na biashara na fedha, lakini pia mtumishi wa Mungu. Nakukaribisha sana kwenye YouTube channel hii. Kama ni mgeni, consider kusubscribe na utabarikiwa sana. Leo nataka nikufundishe mambo 7 ya kuacha ili kufanikiwa kibibilia. Haya ni mambo 7 ya msingi ambayo unapaswa uache ili kufanikiwa kibibilia. Biblia imeandika karibu kila kitu. Maarifa yote ambayo unayaona duniani yamechukuliwa kutoka kwenye Biblia. Na wewe endelea kufuatilia hii YouTube channel, utajifunza mambo mengi sana. Namba 1, kwanza ni kutokuwa na malengo. Yes, kwa sababu mtu asiye na malengo ni mtu ambaye anaenda anapelekwa na kila aina ya mtu, kila upepo. Nataka nikwambie, unadhani ni kwa nini watu wengi kwa mfano wakishagundua kwamba wamekuwa sasa wana watoto, maisha yao yanabadilika, wanaanza kuishi serious. Wengi wao wanakuwa hivyo. Ukisikia kuna ada mwezi wa ngapi, unakuwa serious hapo katikati, kama kuna pombe, kama kuna kupoteza fedha ovyo. Kwa nini? Ni kwa sababu anakuwa anachokiona mbele yake kuna lengo anapaswa kulitimiza. Kwa malengo yanachofanya huwa yanakubana, yanakufanya uwe serious, yanakufanya sasa ujue pia kutunza fedha, usiwe na matumizi ambayo sio ya lazima. Kwa unavyoweka malengo, maana yake nini? Maana yake unajibana mwenyewe. Maana yake unachokifanya ni kwamba unajipa majukumu. Kuna watu wao wanasema wakipata fedha wajui zinaenda wapi. Hawa ni watu ambao hawana malengo. That's why ukipata hela tu unakosa iende wapi. Yaani ukiwa una hela unawaza mambo mengi. Unawaza kwa sababu hujaandika. Ngoja nikuonyeshe kitu. Mungu anasema na Habakuki. Naomba nikusomee kitabu cha Habakuki. Habakuki 2, okay? Mstari wa 2. Habakuki 2 mstari wa 2. Kwa nini Mungu anamwambia Habakuki aandike hiyo njozi? Ngoja tusome. Habakuki 2:2 inasema, Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao. Watu wengi wameshindwa kuandika malengo yao, wameishia kuyaweka kichwani. Kwa nini Mungu anamwambia aandike hiyo njozi? Aiandike, na sio tu kuiandika, ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, iwe visible. Umenielewa? Mtu ambaye ameandika malengo ndani yako, ukabandika labda chumbani kwako kule malengo yako 10, my friend, utakuwa kila ukiingia kulala, hata kama unataka kulala ukiangalia hivi unashtuka. Na always huwa nawaambia watu, hakikisha malengo yako ni makubwa mpaka wewe mwenyewe uogope. The more malengo yako yanakuwa makubwa ndivyo utakavyopiga kazi. Hautakuwa kwenye comfort zone hata siku moja. Huwezi ukalidhika. Tumeelewana? So kitu cha kwanza, hakikisha unaacha tabia ya kutokuwa na malengo. Yaani usiishi tu bila malengo. Watu wasio malengo ni watu ambao rafiki yako akikuita, "Oya, leo tunaenda Kariakoo." Ah, sawa, hamna shida. Nimeahirisha kwenda Kariakoo, labda twende wapi? Yaani unakuwa unayumbishwa yumbishwa. Unabebwa bebwa, huna malengo, huna malengo ya kutimiza. Tumeelewana mpaka hapo? Na kwa sababu huna malengo, maana yake huoni kazi ya kufanya, huoni ulazima wa kuwa na mambo ya kufanya wakati huo. Kwa hiyo wewe utapelekwa pelekwa tu na watu wengine kutimiza malengo ya watu wengine. Kwa hiyo lazima uache tabia ya kuishi bila malengo. Hakikisha unaandika malengo yako kwa mwaka huu. Amina. Namba 2, lazima uache tabia ya kutokujifunza. Huu tunaitaga ujinga. Yes, ni ujinga kwa sababu gani? Mjinga, moja ya sifa ya mjinga ni mtu ambaye hana maarifa. Lazima uache tabia ya kuwa mzembe wa kusoma vitabu, kujifunza. Kuna watu wamelizika. Sawa ndugu yangu, nafanya biashara ya kuuza keki, si ndio? Lakini nataka nikwambie keki, watu kila siku wanakuja na skills mpya. Kuna vitu vinaongezewa ongezewa huko kwenye keki hiyo hiyo. Kuna design mpya za nguo rafiki yangu. Ni kweli unashona nguo, lakini kila siku kuna design mpya. Sasa kama wewe sio mtu wa kujifunza, nataka nikwambie huwezi kufanikiwa. So tabia ya kuchukia kujifunza, kulizika hapo ulipo ni moja ya tabia ambayo itakufanya usipige hatua. Nataka nikwambie, Biblia inasema kwenye Hosea 4:6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Unaweza ukaangamizwa kwenye biashara yako hiyo, biashara ikafa. Sio kwa sababu labda hamna wateja. Hapana, wateja wapo, lakini huna kile ambacho wanahitaji. Nguo unazoshona ni zile zile. Kuna rafiki yako pembeni pale, kila siku anauza.
Kwa sababu wana maarifa huna. Hata kwenye swala la kutembea na Mungu lazima uwe na maarifa, kwa sababu kiwango chako cha maarifa kinaamua kiwango cha Mungu wa kutembea naye. Kwa moja ya tabia ambayo unapaswa kuiacha ili kufanikiwa ni kuacha uzembe wa kujifunza. Usiwe mjinga. Okay. Namba 3, hii ni hatari sana. Vijana wengi imewapoteza sana sana sana. Wengi wengi. Hii inaitwa kupenda starehe. Yes. Kuna watu starehe wamezigeuza kabisa zikawa kama Mungu wao. Yaani starehe ni kila kitu kwenye maisha yao. Kila pesa anayoipata anataka kwenda kupati. Kupati ndio kimekuwa kipaumbele. Nataka nikwambie utakuwa unajua kuna wale wazee nini wanaitwa wazee wa hovyo. Yeah. Mwisho wa siku ni hicho. Starehe my friend, starehe, starehe. Sisemi kwamba upaswi kufurahia maisha, lakini my friend, kuna watu ambao kila wiki ni ratiba imewekwa ya kwenda kupati. Na ambacho wanaenda kufanya kule ni kutafuta wanawake, kuzini nao, na mwisho wa siku kuingia kwenye magonjwa. Una miaka 30 unaonekana kama una miaka 90, then unaanza kujutia. Na ngoja nikwambie, starehe inachofanya inahakikisha inakupangia budget. Ya starehe, ukisha kuwa addicted na starehe, starehe ina tabia ya kuwapangia budget. Inakupangia kwamba fedha fulani itaenda huku, fedha fulani itaenda huku, fedha fulani itaenda huku. Inakupangia kabisa kwamba kila wiki kuna hela fulani. Imagine starehe yako ni pombe, kila siku lazima unywe pombe 7. My friend, you cannot be rich. Huwezi kufanikiwa my friend, huwezi kufanikiwa. Mithali 21:7-17 inasema nini? Mithali 21:17 inasema mtu apendaye anasa atakuwa masikini, apendaye mvinyo na mafuta hatakuwa tajiri. Unataka kufanikiwa katika chochote kile, my friend, anasa na starehe ni vitu ambavyo unapaswa viweke pembeni. Namba 4, inabidi uache tabia ya kuridhisha watu, kujipendekeza. Tumeelewana mpaka hapo eh? Unafanya mambo ili uonekane na watu, unafanya mambo ili upendwe na mtu, unafanya mambo unajipendekeza. Hii ni tabia ambayo itakufanya uwe busy na mambo ya watu wengine. Yani you cannot be you. Huwezi kuwa wewe. Huwezi kuwa wewe. Nataka nikwambie mafanikio yako yameambatanishwa na kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Maana yake nini? Ukiishi nje ya kusudi lako ni ngumu sana kufanikiwa. Unaweza ukafanikiwa in terms of pesa, lakini usifanikiwe kwenye amani ya moyo wako. Ukawa ni mtu ambaye una hasira, ukawa ni mtu ambaye una ugomvi. Hayo sio mafanikio tunayozungumzia my friend. Sio kama unanielewa. Kwa lazima uache tabia ya kuridhisha watu, kufanya mambo ili wafurahishe watu, kujipendekeza kwa watu. Hiyo ni hatari sana. Na Biblia inazungumza hili jambo. Ukisoma Zaburi ya 12, nataka nikwambie, ukisoma Zaburi ya 12 mstari wa 3 inasema nini? Inasema Bwana ataikata midomo yote ya kujipendekeza. Bwana ataikata midomo yote ya kujipendekeza. Maana yake kujipendekeza ni kinyume na Mungu. Na mtu yeyote anayejipendekeza maana yake hana kibali mbele za Mungu. And therefore huwezi ukafanikiwa rafiki yangu. Si kama tunaelewana mpaka hapo. Kwa sababu fedha sawa na dhahabu zote ni mali za Bwana. Si tunaelewana? Kuna principles. Ngoja nikwambie, hata shetani anajua hii principle. Hata hao ambao wapo kwenye ufalme wa giza, hiyo kujipendekeza haipo. Si tunaelewana mpaka hapo? Hizi nakupa principles za kibibilia ambazo zitakusaidia. Hizi zote wamezichukua wamezileta duniani huku. Sawa. Huwezi ukawa unaishi kujiridhisha watu, maanake hautaishi kusudi lako, hautaishi malengo yako. Yes, utakuwa mtu wa kupelekwa na watu kufanya vitu wanavyotaka kuvifanya. Sasa lini wewe utasimama? Huwezi ukasimama my friend. Namba 5, by the way, inabidi uheshimu watu tu. Yes. Ngoja nikwambie, Mungu akitaka kukupa utajiri atatumia watu. Na kama hao watu wakiangalia wakagundua we ni mtu ambaye una heshima kwa watu, kuna tofauti ya kujipendekeza na kuwa na heshima. Sawa? Lazima uache dharau. Lazima uache nini? Dharau.
Dharau ni kitu ambacho kitakudisconnect na watu wengi sana. Dharau kitafanya watu wengi sana washindwe kukusaidia hata pale ambapo Mungu amewatuma wakusaidie. Si tumeelewana mpaka hapo? Hebu tusome Isaya 60:11. Inasema, malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa. Kumbe Mungu anatumia watu kukuletea utajiri wa mataifa. Sasa hao watu wewe ukiwa huna heshima nao, unadharau. Kila mtu unayekutana naye wewe una ugomvi naye. Kuna watu kila mtu ana ugomvi naye. Kila mtu ana shida naye. Sasa pale Mungu ambapo atataka kukuinua, my friend, hicho ni kizuizi. Hicho ni kizuizi ambacho kitazuia watu kukuletea utajiri wa mataifa. Amen. So Mungu hutumia watu kutajirisha watu. Kwa hiyo kuwa makini sana na unaishi vipi na watu. Hiyo itakusaidia. Namba 6, naomba ushinde kiburi. Kiburi kitakuzuia. Kwanza, mtu mwenye kiburi hawezi akawa tayari kujifunza kwa watu wengine. Yes. Huyu mtu mwenye kiburi hayuko tayari kufundishwa, yeye anajua kila kitu. Ngoja nikwambie, kiburi kitapelekea pia watu wengi sana waende motoni. Kwa sababu ni wazi kwamba Mungu yuko tayari kusamehe watu. Lakini je, uko mnyenyekevu kiasi kwamba cha kupiga magoti na kumwambia nisamehe? Au una kiburi kwamba kwanza jambo jenyewe kwanza alinilazimisha tu ndo maana nikamchoma. Mimi kwanza nilitumwa tu kwenda kuua. Mimi sikuwa na mpango wa kuua, afu namwambia Mungu sio dhambi yangu. No, hiyo inahesabika kama dhambi. Hicho ndo kiburi. Kiburi kina tabia ya kutafuta sababu zingine. Kiburi kina tabia ya kusingizia watu wengine. Kiburi kina tabia ya kuona mimi sihusiki. Kiburi kina tabia ya kujiinua. Huwezi ukafanikiwa, my friend. Ngoja nikwambie, huwezi ukafanikiwa kwa sababu Mungu mwenyewe atakupinga. Unajua ni bora ukapingwa na wanadamu au shetani. Iko hivi, ukipingwa na wanadamu Mungu anaweza kukusaidia. Sawa, as long as umefuata principles zake. Unajua kuna wanadamu watakupinga bila hata sababu. Alafu ukipingwa na shetani, of course Mungu atakusaidia. Always shetani hapingagi watu wake. Lakini ikitokea ukawa umepingwa na Mungu, my friend, hakuna ambaye atakusaidia. Yes, hakuna ambaye atakusaidia. Naomba tusome ile hii ni Petro wa kwanza. Petro wa kwanza 5:5. Petro wa kwanza 5:5. Vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee. Naam, ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu wapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. I'm telling you, Mungu akisha kupinga wewe na kiburi chako, my friend. Ukipingwa na Mungu, my friend, shetani hata yeye mwenyewe anakimbia. Yaani wewe kama maombi utaombewa sana, rafiki yangu. Yes. Moja ya kitu ambacho ni kibaya zaidi kwenye maisha ya Mkristo ni kiburi. Kiburi ni kibaya kuliko unavyofikiria. Lakini Mungu anasema huwapa wanyenyekevu neema. I'm telling you, mtu ambaye amepewa neema, rafiki yangu, mnaweza mkawa mnafanya biashara ile ile. Umenielewa? Na ukawa umemzidi kabisa maarifa. Unajua kuna wakati unaweza, kwa sababu neema ina tabia ya kumfundisha mtu. Umenielewa? Yaani neema yenyewe ni mwalimu. Soma Biblia yako vizuri utagundua neema hufundisha watu. Maanake ukisha kuwa mnyenyekevu unapata neema. Ukipata neema, my friend, umepata vyote. Neema ya Mungu hainaga upinzani, my friend. Haijalishi hali ya hewa imebadilika, haijalishi what system mpya imekuja. I'm telling you, hii neema huwafundisha watu kutegemeana na wapi wanapaswa kwenda. Kwa haya ni mambo 7 ambayo ni ya msingi. By now tuko jambo la 6. Jambo la 7 ambalo lilipaswa kuwa la kwanza, na nataka nikwambie haya mengine yote unaweza ukayafuata, ili hapa ukilidharau, my friend, huwezi ukafika. Yaani, I'm telling you, kuna kitu kinaitwa usije ukadharau ibada. Usimdharau Mungu kabisa. Usije ukachukua mambo ya Mungu, hayo mambo bwana, hayo mambo bwana, watoto wa Mungu bwana, mambo ya watoto wa Mungu hayo. Hayo mambo ya waoga. Shetani amepanda viswahili vingi sana kwenye vichwa vya watu ambavyo vitawapeleka jehanamu kwenye moto. Na hawa vijana hao ni vijana ambao sio kwamba aendi kanisani ana kazi. Hapana. Jumapili ndio siku anafua.
Jumapili ndo appointment za uzinzi. Jumapili ndo siku ambazo anaenda huko, anatoka out Jumapili. Yaani muda wa ibada wewe unaenda kufanya dhambi, muda ambao ulitakiwa kwenda kwa Mungu. Ndio maana ukisoma Ayubu 22:21 inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujulia. Nataka nikwambie amani ndo mlango wa mema. Amani ndo mlango wa mafanikio. Lakini hii amani huwezi kuwa nayo kama huna Mungu. Ndio maana ngoja nikwambie, kuwa na fedha pasipo imani sio mafanikio. Ndio na magari 20, lakini my friend, kama huna amani ndani yako, hayo sio mafanikio. Mafanikio yoyote yanafunguliwa na mlango wa amani. Amani ndio inavuta vingine vyote vinavyokuja vilivyo vyema. Maana yake nje ya Mungu, rafiki yangu, nje ya Mungu rafiki yangu, huwezi kufanikiwa, kwa sababu mafanikio yameambatana na amani. Ngoja nikwambie, tuna matajiri wengi sana ambao amani hawana, kwa sababu fedha walizipata kupitia njia ambazo sio sahihi. Na kwa sababu hiyo hawa watu hawajafanikiwa, hata kama unawaona nje wamefanikiwa. Ndio maana hupaswi kumuiga kila mtu. Watu wengi wanakuwa motivated na watu, kila mtu unayemuona kwa sababu ana magari. My friend, never ever be motivated by the outside appearance. Yaani muonekano wa nje usikumotivate hata siku moja. Hebu rudi kwenye neno, Mungu anakuahidi nini my friend? Ukiwa mtu ambaye uishi kile Mungu anasema, ukawa unaishi kile unaona kwa watu, my friend, utajikuta unaishi nje ya kusudi lako. Remember, unajua kwa nini hatupaswi kuwaonea wivu watu? Kwa sababu Mungu alivyotuumba, alituumba tutegemeane. Kwa hiyo kusudi langu sio sawa na la mtu mwingine. Ndio maana hata vidole havilingani. Kama makusudi yetu yangekuwa yote yale yale, I'm telling you, ingekuwa ni vita. Tungekuwa tunachomana visu na mapanga tu kila siku. Yes, ngoja nikwambie. Kwa sababu mwenzako umeona amefanikiwa kwenye sekta fulani, haina maana na wewe ulipangwa ufanikiwe huko. Lazima umtafute huyu Mungu, na kumjua huyu Mungu ndo chanzo cha maarifa ya kujua wewe unapaswa kwenda wapi. Watu wengi sana, hii kitu najua nitasema hautanielewa, lakini nataka nikwambie, hautaweza kumjua mke sahihi kwenye maisha yako kwa kuangalia mke wa mtu mwingine. Tunaelewana? Kwani wewe hujakutana na watu ambao wameiga biashara za watu na wakaishia kuunguza ile mitaji? That means hukujua wewe, hukujua kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Kwenye maisha haya pambana sana umsikie Mungu my friend. Unaweza ukagundua kwamba haya niliyoyafundisha yako watu wanafundishwa kwenye vitabu vya duniani na wanafanikiwa kabisa. Why? Kanuni hazijawahi kudanganya rafiki yangu. Kanuni hazijawahi kudanganya. Kitu kingine ambacho nataka nikuongezee cha msingi sana, acha uzembe tu. Kuwa na bidii rafiki yangu. Huwezi ukafanikiwa kwa uzembe. Lakini nataka nikwambie haya yote niliyokutajia yote hautafanikiwa kama una Mungu. Of course unaweza ukafanikiwa, lakini siku ambayo shetani atashtuka na kugundua kwamba wewe ni mtu ambaye ni vuguvugu na kumbe Mungu alishakutapika, because Biblia inasema Mungu atatapika walio vuguvugu. Shetani atakushughulikia. I'm telling you, hawa ndo biashara zinakufa ndani ya siku 7. Anakuwa maskini. Nikupe ushuhuda wa baba mmoja ambaye aliota tu ndoto, kuna mzee fulani hivi kwenye ndoto kamtokea anamwambia, kuanzia leo nyumba yako sio hiyo. Akaonyeshwa nyumba yake, alikuwa amefanikiwa sana, nyumba nzuri. Akamwambia nyumba yako itakuwa ile, akaona, akapelekwa upande wa vichuguu huko, vijumba kama vile vya waganga vile. I'm telling you, huyu baada ya kuota ile ndoto, kesho yake tu ikaja wazo la kuacha kazi. Baada ya siku hiyo akaandika barua ya kuresign. Wakamwambia subiri, fikiria kwanza. Nimeshafikiria. Wakampa sijui siku 3. Jamaa akarudi, akili ziko pale pale. Baadaye unajua kitu gani kilikuja ndani yake? Naacha kazi nifuatilie miradi yangu. Nataka nikwambie, alivyoacha kazi akaenda nyumbani. Alikaa mwezi mzima yuko ndani na mke wake, wanaenjoy, wanakula pesa, wanaenjoy. Wanakula anasa, wanatoka, wanafanya nini? Miradi ameisahau. Pesa zilipoisha sasa, akakumbuka nina miradi. Kwenda kwenye miradi, nataka nikwambie zile mashine watu walikuwa wameshajimilikisha. Alikuwa nadhani na kampuni la visima, kuchimba visima. Watu walikuwa wameshajimilikisha vile vifaa. Kila mradi alioenda kuangalia tayari alifulia, akakosa hela ya mafuta, akaanza kutembea kwa miguu. I'm telling you, huyu ni kwamba alikuwa na PhD amesoma ndio.
Maarifa kwenye hiyo sekta ya mambo ya visima alikuwa nayo, my friend, lakini alimkosa Mungu, na alimkosa Mungu kwa sababu alishindwa hata kutafsiri ndoto kama hiyo. Umenielewa mpaka hapo? Unaweza kuwa na maarifa yote, lakini ukikosa maarifa ya kimungu, rafiki yangu, bidii pekee haitoshi, unahitaji nguvu za kiroho. Bidii haitakusaidia. Hivyo nadhani kwa nini kuna watu wanafanya kazi kuliko wewe, lakini uchumi wao uko pale pale? Kuna neema ya Mungu ambayo ipo kwako wewe, haipo kwao. Na hivyo watafanya kila kitu, hawataona matokeo kama wewe, mpaka siku ambao watagundua kwamba wanahitaji neema ya Mungu. Na neema ya Mungu ina mlango wake. Sisi tunaelewana mpaka hapo? Haya ni maarifa ambayo unahitaji uyajue, kwa sababu dunia inadanganya watu sana sasa hivi. Oh, bila Mungu my friend, hivi vitu vingine vyote vinafeli. Mimi naomba nikutakie siku njema. Ila hivyo vitu vya juu ni vya msingi sana, kwa sababu hivyo vitu usipovifanya unamkosa Mungu. Mungu atembeagi na wajinga, si mnajua hilo? Ndio maana anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Mtu asiye na maarifa hawezi kutembea na Mungu. Mtu mwenye kiburi hawezi kutembea na Mungu. Maana yake kama unataka kualign na Mungu, hivyo vitu lazima uvifate. Ndio maana watu wa dunia wanajua namna ya kucheza navyo. Umenielewa mpaka hapo? Lakini wewe ndugu yangu umegoma kabisa. Umegoma, hutaki. So Mungu atusaidie sana kuweza kuyaelewa haya mambo. Mimi naitwa Frank Bwenge na kukaribisha. Make sure umesubscribe na itakusaidia sana kuendelea kujifunza kuhusiana na fedha, biashara, digital marketing na masuala yote ya kiroho. Ninakukaribisha hapa. Kama unahitaji kujifunza kuhusiana na mambo ya kiroho specifically, unaweza ukatufollow Instagram. Tuna